Mungu. Lakini Mungu unajua tunataka tukubaliane. Ile siku nitafika kujenga nyumba yangu, si nimejenga yako, na wewe unijengee yangu. Mungu si mkora. Wacha niwaambie ukweli. Mungu si mkora. Najua watu wengi wanataka investment. Mahali unaweza kuinvest ikazaa. Kwa ufalme wa Mungu ni mahali pamoja pazuri kuinvest. Ile pesa nilitumia hapo hata haikufika, ile yangu mwenyewe haikufika 50,000. Lakini nimeona Mungu akinipea pesa ya kujenga. Si tulikubaliana? Mungu nikujengee yako na wewe nijengee. Simple. Ruth. Mungu, unajua tumewahi kutana na wakora katika hii Nairobi. Sitaki kuuliza ni wangapi walikoniwa kwa sababu wako wengi hapa. Lakini Mungu si conman. Ukitembea na Mungu utajua kwamba ni mzuri. Hallelujah. So tubadilishe lugha yetu, tubadilishe maungamo yetu. Tuongee kama Abrahamu. Mungu atapeana. Tunaenda tutarudi. Hiyo ndio lugha ya imani. Na Mungu akubariki sana. Mungu apigane vita vyako vyote. Mungu akufungulie njia. Mungu akufanikishe. Mungu ule tunatumikia hapa afanye kazi katika maisha yako. Unatoa ushuhuda kesho. Sasa umesikia yangu ya ushuhuda ya vile tulipewa napkins. Na wewe utatoa yako. Utatoa yako. Kuna mtu pale ana mambo anataka kufanya imekwama. Neema ndio hiyo, ukwamuliwe. Uanze kuona Mungu. Uanze kupiga hatua. Uanze kusonga mbele. Uanze kusikiliza hii habari nyingi. Hii habari ya magazeti haitawahi kuisha. Watasema tu kila siku. Uchumi imeenda chini, watu wamefutwa kazi, sijui watu ngapi walianguka na barabarani, lakini endelea kuangalia Mungu. Endelea kuamini Mungu. Endelea kuita Mungu. Endelea kupiga hatua kwa sababu ya nani? Ya Yesu. Very soon hautakuwa mahali huko. Bwana sio sana. Si nimesema tulikuwa tunaenda shopping hapa Kware. Maduka ilikuwa inaitwa kwa Kamindo. Unajua kwa Kamindo? Tulikuwa tukiingia hapo tunaangalia ile cheapest kila kitu. Mchele cheapest. Maharagwe kuna maharagwe ilikuwa inakaanga round hivi. Hiyo ndio ilikuwa inauzwa bei ya chini sana. Kamuite mani inaitwa hivyo. Na ni kama maharagwe kanaanza kusumbua tumbo. Lakini kama huna namna, hiyo ni option. Hiyo ndio nilikuwa nanunua. Mafuta ni ile inakatwa na kisu. Ka. Unataka ngapi? Kilo moja. Ka. Na. Inapimwa, inakatwa, inafungiwa. Vincent, tumetoka mbali. Na tunaenda mbali. Mchele ni ile ukichemsha inakuwa ugali. Bora tu inaitwa jina. Dorothy, sijaongeza chumvi. Nimesema vile iko. Lakini Mungu anaenda tu akisaidia watu wake. Saa nyingine inaweza kukaa pole pole tu mpaka watu wanasema huyo hakuna kitu inaendelea. Lakini ndani yako kuna kitu inaendelea. Na by the way, muda si muda unakuta umetoka kiwango moja mpaka kiwango kingine. Sijui asubuhi wakati kuna pambazuka, ni nani anaonanga asubuhi ikikuja? Unakuta sasa umesimama hapo nje, unaona giza ndio hiyo inaenda, asubuhi ndio hii inakuja. Unaonanga kitu kama hiyo? Unakuta tu ni kama mchezo tu, kunaenda tu pole pole, Kakiza kanaenda, kamwangaza kanakuja. Kakiza kanaenda, kamwangaza kanakuja. Kakiza kanaenda, kamwangaza kanakuja. Unakuja kurealize, kumbe kumepambazuka. Na kwa hivyo maisha pia inakuwa hivyo. Kuna wakati hauelewi kama maisha yako ina change, lakini pole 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 unakuta umeshatoka. Mungu akusaidie utoke katika jina la Yesu. Nataka tuombe sasa, tumalizie. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa maana unafurahia ufanisi wa watumishi wako. Asante kwa maana umepigana vita vyetu na hujachoka kutupigania. Umetutendea mema na bado unatenda mema. Maandiko inasema Kristo, mahali popote ulienda ulitenda mema. Na hata siku ya leo tunakushukuru kwa maana umetembea katika maisha yetu, katika kanisa hili, katika jamii zetu, katika biashara zetu, katika mahali petu pa kazi, katika jamii zetu, katika ndoa zetu, umetembea na umetenda mema. Tunaomba kama vile ulimtembelea Ibrahimu na ukamtendea katika mlima wako Bwana, tunaomba pia watumishi wako walio na mahitaji ukawatendee. Tunaitisha ushuhuda kwa yale ambayo wanapitia. Tunaomba ushuhuda wao ukatie wengine moyo. Tunaomba ushuhuda wao ukasemwe, sio tu Kenya peke yake, bali pia kwa mataifa mengine. Ni kwa maana umetuita kuwa mwangaza kwa mataifa yote ya ulimwengu. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.